Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Haleluya. Umechoka kusimama? Usichoke kusimama. Simama sasa, tunakwenda kulisoma neno la Bwana kama ilivyo kawaida yetu. Fungua katika kitabu kilichoandikwa na Nabii Musa, kitabu cha pili cha Musa. Haleluya. Kitabu kilichoandikwa na Nabii Musa, kitabu cha pili cha Nabii Musa, kitabu cha Kutoka. Haleluya. Sura ya 34, nami nitaanza kusoma mstari ule wa 10 mpaka wa 16. Sema kila madhabahu, kila madhabahu iliyojengwa kuwa laana, kuwa mateso, kuwa magonjwa, kuzuia baraka zangu, ninaivunja, ninaivunja, ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee madhabahu, madhabahu ya kuzimu, vunjika, anguka kwa jina la Yesu. Kutoka 34, naanza kusoma mstari wa 10. Biblia inasema, akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao nakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Haleluya! Yaani ni baraka lakini ni za kutisha. Liangalie neno hili ninalo kuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Sema Mkanaani ondoka, Mwamori hama, Mhiti anguka, Mhivi toka, kwa jina la Yesu. Mstari wa 12. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana utamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukiwauza wana wako binti zako Nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Waweza kuketi. Amina. Ujumbe wetu wa leo ni kubomoa madhabahu za giza. Kubomoa madhabahu za giza. Biblia inasema Musa alikutana na Mungu, na Mungu akijithibitisha kwake kwa njia ya moto, maana yeye ni moto lao. Musa aliona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Haleluya! Bwana akasema naye kutoka katika moto ya kwamba anamtuma aende Misri akawatoe Waebrania, akawatoe Wayahudi, akawatoe taifa teule la Mungu kutoka katika maisha ya taabu, maisha ya huzuni, maisha yaliyowachosha, maisha ya utumwa, miaka 400 wakiwa katika utumwa. Na sasa Musa amewatoa kwa nguvu na uwezo wa mkono wa Bwana. Oh, haleluya! Misri walipigwa, Farao walipigwa, askari walikufa baharini, bahari ya Sham ikachukua mizoga yao, Yordan haikuwazuia, ikagawanywa vipande viwili, na yeyote aliyesimama kuzuia alipigwa, aliondolewa. Oh, haleluya! Ninanena na mtu mmoja ambaye Bwana amenituma leo ya kwamba atatenda kitu, maana anakwenda kuweka agano na watu watashangaa, na watu watashangaa. Lakini Bwana anasema na wewe, yes, Roho wa Kristo anasema na wewe ya kwamba amekwisha kubariki. Ndivyo neno lake linavyosema katika Efeso 1:3, yeye amekwisha kubariki katika baraka zote katika ulimwengu wa roho, lakini iko madhabahu, iko madhabahu inayonena, iko madhabahu yenye nguvu, iko madhabahu inayoamua ya kwamba hautasimama katika Kanaani yako, wala maziwa na asali havitatiririka kwenye maisha yako. Wapo watu wanazuia, haijalishi ni Mkanaani, haijalishi ni Myebusi, ni Mgirgashi. Oh, haleluya! Ni wakati wako leo kukubali, kuamini katika moyo wako ya kwamba wanaanguka, ya kwamba wanaondolewa. Oh, haleluya! Madhabahu ni kiunganishi, ni daraja kati ya ulimwengu wa nyama, kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Oh, haleluya! Madhabahu inaweza ikawa ya kiroho, inaweza ikawa ya kimwili. Mahali hapa ni madhabahu. Oh, haleluya! Ni mahali panapoonekana kwa uso wa nyama, lakini ipo madhabahu katika ulimwengu wa roho ambayo haionekani. Utaangalia utaona chapa ya Pentekoste Motomoto Church, nyumba ya makimbilio. Utaangalia maua, utaangalia hii meza ya kioo, utaita madhabahu. Hakika ni madhabahu, lakini ipo madhabahu ya patakatifu pa patakatifu pa mbinguni ambayo inaunganishwa na madhabahu hii usiyoiona kwa macho. Vita ngumu ni ile unayopigana usijue unapigana na nani. Unajua unazuiliwa, lakini haujui anayekuzuia. Unajua unateswa, huna uhakika nani anakutesa. Unajua unaugua, huna hakika chanzo cha maumivu yako. Oh, hallelujah. It doesn't matter.
Whether you know or not. Haijalishi, the difference is the same. Hiyo madhabahu inaanguka. Oh, haleluya! Madhabahu ni mahala pa kuchinjia. Madhabahu ni mahali unapopeleka sadaka. Na kwa kuwa unatoa sadaka mahali hapa, hii ni madhabahu yako. Nami namshukuru Mungu ya kwamba ni madhabahu ya moto. Sema moto. Sema fire. Haleluya. Tumefundishwa katika Sunday school ya kwamba ipo nguvu ya kufanya maamuzi, lakini sikiliza nikwambie, kila kinachotokea katika dunia kinafanywa katika madhabahu. Iko madhabahu inayoamua katika maisha yako, ama madhabahu ya Mungu aliye hai, ama madhabahu ya giza ya shetani aitwaye Ibilisi. Leo haijalishi, ni yeye mwenyewe atashuka aitwaye Ibilisi, anaangushwa, anapigwa, anaondolewa. Oh, haleluya! Nami nasikia raha moyoni mwangu ya kwamba wanakwenda kuanguka. Oh, haleluya! Madhabahu ndio inayoamua huyu aolewe na nani, huyu aishi wapi, maisha yake yaweje. Ndani yako iko madhabahu. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? Hekalu la nani? Kwa hivi kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, maana yake iko madhabahu nyingine ambayo sio ya Bwana ndiyo itakayofanya maamuzi. Haleluya! Lakini kama ndani yako yuko Roho wa Kristo, yeye atakukumbusha yote, yeye atakufundisha yote sawa sawa na neno la Mungu, na yeye atakwambia siri zote za Mungu, maana ni Roho wa Kristo anayejua siri za Mungu. Yeye aliyemtuma awe msaidizi katika maisha, katika ndoa, katika biashara, ukiuza mkaa, ukiuza vitumbua, ukiwa unaendesha bodaboda, oh haleluya, ukiwa unalima mchicha, ni yeye aliyefahamu wako, aliye maarifa yako. Amina. Nami nataka nikwambie vile madhabahu za uharibifu, madhabahu za giza zinachofanya. Amina. Kwa nini Mungu aliwaambia Israeli, kwanza usichangamane, usiungane nao, wasiwe marafiki zako, watu wa dunia hii, Wahivi, Wahiti, Wagirgashi, Wayebusi. Kwa nini? Ngoja nikwambie, Mungu anambariki mtu kupitia mtu. Hakuna kitu kinachotoka hewani. Mungu anambariki mtu kupitia mtu. Anatoa mali kwa huyu, anampa huyu. Mtu mmoja anakuwa ni daraja, mtu mmoja anakuwa ni njia ya kwamba unabarikiwa. Leo ukutane na yeye ambaye alitumwa, ameagizwa na Bwana kwa ajili yako. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao walifikiri wakati Musa akiwaambia Israeli, niko ambaye niko amenituma Kanaani inayotiririsha maziwa, inayotiririsha asali. Walidhani ya kwamba Kanaani ni nchi tu yenye miti, matunda, yenye mizinga ya asali, yenye dhahabu na shaba. Hakuna watu, walikuwepo watu wanaimiliki makabila 9 ambao hawakumcha Bwana, walio matajiri ambao hawamchi Bwana. Leo anasema anawanyang'anya wao, anatupa sisi watu wa Mungu tumiliki na kutawala. Oh, haleluya! Bwana akupe hekima, Bwana akupe maarifa. Pale ulipoketi ni mahala pana connection. Sema connection. Sema connection. Sema I connect. Yes, repeat that in English. Sema I connect with the heavens. With the heavens. Rudia tena, I connect. Oh, hallelujah. With the Na Mungu, haleluya. Unganishwe na Yesu, yeye ambaye aliweka ndani yako kusudi. Madhabahu inafanya nini? Madhabahu inachinja. Katika madhabahu inapelekwa sadaka ya kuteketeza, inapelekwa sadaka. Ni mahala pa kuteketeza, ni mahala pa kuchinja. Oh, haleluya! Nani amewahi kuona nguruwe akichinjwa? Mmoja tu. Okay. Hakuna wanaofuga. Haijakatazwa kula nguruwe, na mimi nakula. Sio dhambi. Sio dhambi. Na mbinguni Yesu akirudi sasa hivi tunakwenda. Haleluya. Nani ana uhakika wa kwenda mbinguni Yesu akirudi sekunde hii? Nyosha, nyosha kama mimi hivi kwa uhakika. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Maana tunaokolewa kwa neema, sio kwa juhudi zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa rangi letu. Mtu yeyote asijidai. Haleluya. Wanyama huwa wanafungwa. Wanafungwa miguu ya mbele, wanafungwa miguu ya nyuma. Yupo mtu aliyefungwa anafunguliwa leo. Umewekwa kwenye madhabahu yao, umefungwa. Inawezekana umefungwa, hujui umefungwa. Ndio maana kila unachokifanya hakifanyiki. Miguu imefungwa, hauwezi ukatembea na kwenda kwenye malisho ya majani mabichi, na ufahamu ya kwamba umefungwa. Sema nafunguka. Sema efata. Sema funguka. Oh, haleluya. Ndicho kinachofanyika kwenye madhabahu. Watafunga ufahamu wako, watafunga mikono yako, haitapokea. Ndio maana unaona, naomba, nasema nyosha mkono wako, ni uguse mkono wako, kwa sababu ninajua mikono hii hufungwa, viganja hivi hufungwa, na hata ikichukuliwa pesa, hamna pesa huko, hata ikichukuliwa pesa ikawekwa hapa, mkono uliofungwa haupokei pesa. Mkono uliofungwa haupokei pesa. Hii pesa itaenda kwa mtu mwingine ambaye amekufunga. Itaenda kwa upepo, itajua. Itaenda kwa maji, itajua. Itapita ardhini, itajua. Lakini hautakaa nayo, maana mkono wako umefungwa, na yeye aliyekufungwa anapokea pesa. Oh, haleluya! Imeandikwa, umechorwa katika vitanga vya mikono ya Yesu. Sema nachora, naandika jina langu, naandika jina langu. Sema Yesu, taja jina lako, sema Yesu. Naitwa Eliasafi Mathayo, naitwa Eliasafi Mathayo. Niandike kwenye kibango cha mikono yako. Oh, ukiniandika Yesu, mkono wangu, baraka zangu hazitaibiwa, hazitachukuliwa. Amina kubwa. Haleluya. Lakini madhabahu, unajua kinachofuata? Kinachofuata ni kuchinja. Kufanyaje? Mnyama anapochinjwa katika madhabahu, damu inamwagika. Maana yake ni kwamba uhai. Sikiliza nikwambie, wapo watu wanaoishi lakini wamekufa. Sio tu kwamba wamekufa katika dhambi, lakini maisha yao sio hayo ambayo walitakiwa waishi. Yaani yupo mtu hapa ana tabasamu nzuri, malaika wanamwangalia, malaika wako wanakuangalia, anasema mbona ulipokuwa mbinguni ulikuwa mzuri, ulikuwa una furaha, lakini sasa mbona haueleweki? Oh, mwambie malaika wako, nami namwambia amka, sema amka, sema amka, wafuate, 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 malaika, wafuate. Oh, haleluya! Malaika atakaye kwenda kwenye ile madhabahu, haleluya, ambayo damu yako imwagika. Unajua, usione unaishi kama mtu akimwaga damu ya njiwa Damu ya mbuzi, damu ya kondoo, anapoimwaga akitaja jina lako, ni damu yako imemwagika. Yaani ameharibu maisha yako, amechukua maisha yako. Unaishi lakini sio wewe. Huwa ng'ombe, kondoo, mbuzi, swala pori, nyati, digidigi. Nani ameshakula digidigi? Swala pori? Mlaini, nyama laini. Wachawi wanagawana nyama, wanasema huyu tarehe 18 mwezi wa kwanza mwakani. Hii nyama ikoje? Hii imenona hii. Hii imenona hii. Maana juzi alikuja alikula ya mwingine, asema wewe mbona huleti? Hauli leo. Nikopeshe steak kilo moja, nikopeshe. Mimi mwezi wa kwanza tarehe 18. Sikiliza nikwambie, hautakufa utaishi kwa damu ya mwana kondoo. Oh haleluya, oh haleluya. Biashara yako haitakufa, ndoa yako haitakufa, elimu yako haitakufa, milki yako haitaondolewa kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu. And guess what? Wanapofanya zile ibada, baadaye wanakata mkono, wanakata mkono, wanakata mguu, wanakata mguu. Maana yake wanatenganisha. Ndugu zangu, usione familia yako hamuelewani, mmetenganishwa kwenye madhabahu. Kijijini kwenu kwenye ule mti mkubwa, mmetenganishwa kwenye madhabahu. Kwenye ule mwembe kule Same, mmetenganishwa kwenye madhabahu. Kwenye ule mbuyu kule Dodoma, kule Iringa, kule Kiboriloni, kule Peramiho, kule Pemba ya Unguja. Ukoo hamuelewani. Afu wote mnajiita, oh, sisi tumeokoka wapendwa. Tena ukisimama mbele za watu, nimeokoka nampenda Yesu. Lakini ukitoka hapa, baba yako mdogo akipiga simu upokee. Ukitoka hapa, shangazi yako akija, unasema kafuata nini? Mmeshatenganishwa kwenye madhabahu. Na juu ya madhabahu, haijalishi ni chini ya bahari, pingamizi, iko vita, ogelea, haleluya, ogelea, ifuate hiyo madhabahu. Haleluya. Oh, mwambie Bwana, ninamhitaji baba yangu mdogo, namhitaji baba yangu mkubwa, shangazi yangu, mdogo wangu, shemeji yangu, tukae, tule, tunywe juisi, tule, tunywe mzao wa mzabibu, tushangilie. Hao wachawi, hao Wahiti, hao Wagirgashi, shika moto. Amina. Watu wengi tumefungwa, na hasa walokole na hata motomoto. Maisha yetu ni vita. Hakuna ile ya kusema mimi nimeokoka, haya ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Mapya wapi? Mapya wapi? Mapya mbinguni. Lakini duniani cha moto utakiona. Maana wazazi wako, mababu zako waliabudu miungu. Wakanani waliabudu miungu. Biblia inasema usijiunganishe nao, usiwape watoto wako wake zao, wala usichukue mabinti zao, nami I disconnect you. Oh, haleluya! Inakutenganisha na kila madhabahu na kila uzao wa laana, wa magonjwa, wa fedheha, wa maskini. Sema najitoa, sema najitoa. Oh, haleluya! Maana walipokwenda kufanya ibada, oh, tunaweza soma Yeremia sura ya 7, mtu mmoja asome sura ya 7 mstari wa 18. Biblia inasema watoto huokota kuni. Umefika Yeremia 7. Walikwenda kufanya ibada kwenye madhabahu ya Mungu Malkia wa mbinguni.
Wakatamka jina lako, wakasema na uzao wangu, wakasema na wajukuu zangu, na wote watakaoitwa kwa jina langu. Leo hiyo madhabahu iliyopokea damu, damu ya wanyama, ya ndege, haijalishi waliwa mtu, oh haleluya, inatikiswa. Mimi ni rungu la Bwana, mimi ni silaha ya Bwana, na kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, navunja, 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 navunja. Maana imeandikwa, ingawa tunaendelea katika mwili kufanya vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Bwana hata kuangusha, hata kuangusha ngome. Yeremia 7:18.
Watoto huokota kuni
Yaani familia hiyo, familia ya babu yako, ya baba yako, ya ndugu zako, ya marafiki zako, wale wanaofanya kazi pamoja, wale ambao mnauza gengeni kwenye soko la Bunjubi, wale ambao mnauza pale Tegeta pale Dar es Salaam, wale ambao Maweni kule Kigoma mna kijiwe, wale ambao mmepaki pikipiki Msalato kule Dodoma, wanaona box yako. Siku hizi lakini kuna pikipiki aina nyingine zimekuja kuja hivi, zinakuja nyingi, wanaona unaingia unatoka, unaingia unatoka, familia inanyanyuka. Nasema twende kwenye mbuyu, twende chini ya bahari, twende kwa Kalimanzira, twende kwa Kazima Joto.
na baba zao huwasha moto,
Watoto huokota kuni, baba zao huwasha moto,
na wanawake hukanda unga
wanawake wanakanda unga,
ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni,
chapati za kumimina, mikate ya shairi, na za kinywaji.
na kuwamiminia miungu mingine kinywaji wapate.
Maana yake ni damu. Haleluya! Inafanyika ibada, haijalishi ni babu yako, ni mzazi, ni rafiki yako. Unajua kwa nini inatokea? Kwa sababu wewe umeunganishwa naye, yule ambaye unalala naye nyumba moja, yule ambaye unafanya kazi naye pamoja. Kama ni mkataba wa kazi, aliyesaini mkataba ni mtu yule yule. Mimi nasaini mkataba ya watu. Kwa hivyo kama wanafanya kazi wako 50, kila mfanyakazi mkataba wake utakuwa na sahihi yangu. Amina. Maana yake mimi ndio nawalipa, si ndio? Si ndio? Kwa hivi watu mnaolipwa na mtu mmoja, kile ambacho ungelipa wewe kinaenda kwake. Hata ufanya kazi vipi, hutapata kibali kwa yule ambaye aliandika mkataba, alisaini mkataba. Kwa hiyo ibada katika madhabahu za giza ikatolewa sadaka ya kuteketezwa na damu inayonena mabaya ikamwagika, itakushika. Yule ambaye ukipata dakika 5 ya dharura unamwambia hivi, niangalizie duka langu, mteja akija, maharage haya hapa 3000, haya hapa 3500 hapa, mchele huu 2800, huu 2500, 3000. Yule yule nasema na mtu mmoja. Haleluya, haleluya, inatosha, nashukuru. Nitaka kukuonyesha namna ambavyo madhabahu hujengwa na madhabahu inasikia. Madhabahu inasikia. Ndiyo maana kila madhabahu iliyojengwa ilipewa jina. Biblia inasema wakati Yoshua alipowaua Amaleki kwa makali ya upanga, Musa alimjengea Musa madhabahu katika Kutoka 17:15, akaita madhabahu ile jina lake Yehova Nisi. Maana yake Mungu ameapa, Mungu ameamua atakuwa na vita na Waamaleki milele. Kwa hivyo inaweza ikajengwa madhabahu milele. Usipoenda kwa madhabahu ya Mungu yenye nguvu, kilichokushikilia milele, utaokoka sawa, utaingia na kutoka sawa, lakini mambo hayatakwenda. Amenituma Yesu ya kwamba leo unakwenda, ya kwamba leo unatoka kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Madhabahu ni kitu chenye nguvu. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 ya kwamba mtu mmoja anaitwa Yoash Alitengeneza madhabahu ya Baali. Na Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akamfuata Gideoni. Gideoni asijue watu wanateseka, watu wanahangaika, watu hawana chakula, amewapa hofu, wameingiwa na woga, hawana cha kufanya. Kumbe ni madhabahu ya baba yake mwenyewe Gideoni ndiyo inayoamua. Malaika wa Bwana akatumwa akamwambia Gideoni, shujaa, inuka, inuka, nenda kabomoe, nenda kaangushe, nenda kaharibu, nenda kateketeze madhabahu ambayo baba yako Yoashi amejenga, madhabahu ya Baali. Kwa jina la Yesu ninavunja kila madhabahu iliyojengwa na ndugu na marafiki na wazazi, kwa kujua ama bila kujua, kwa ajili yako ninavunja. Haleluya! Lakini sikiliza niseme, Musa aliweka sheria, akasema usitende dhambi, akasema usijichanganye. Mimi ninakwenda kuvunja, ninakuweka mahala penye maziwa na asali, lakini zipo kanuni. Usijichanganye, usijichanganye na dunia, tafuta utakatifu, lishike neno hili. Nitafanya kitu ambacho watu watashangaa. Hizo baraka watu wanaweza kuzishangaa. Inawezekana hali yako ulivyo ni kwa sababu unajichanganya. Biblia inaposema binti yako asiolewe nao, mtoto wako wa kiume asioe, manake usishiriki katika maisha machafu, usiungane katika mambo ya giza. Imani yako iwe kwa Yehova, usiabudu miungu. Neno la Mungu linasema usiabudu miungu. Sikiliza, ikiwa unadhani fedha ni kitu cha muhimu kuliko Yesu, unaabudu fedha. Ikiwa unadhani elimu ndio kitu kinachokusaidia, unaabudu elimu na Mungu hatakuwa pamoja nao. Ikiwa unadhani ukoo na jina kubwa ulio nalo ni kitu cha kujivunia, badala ya kujivunia Yesu, ujue ni miungu. Chochote kile unachokiweka mbele kuliko Yesu, unachokiona ndio msaada wako kuliko Yesu. Yupo mtu ambaye anasema niende kanisani leo nitakula nini? Wewe uliwahi kulipia pumzi? Nani ana fedha ya kulipia pumzi? Nyosha mkono kama una fedha ya kulipia pumzi. Mwenye fedha ya kulipia pumzi ya uhai. Yupo mtu ambaye anathamini yale ambayo ni ya dunia kuliko kuthamini Mungu aliye hai, kuliko kuithamini madhabahu ya Bwana. Ni ibada ya sanamu, ni kuabudu miungu, na Mungu anajitenga. Leo uko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kesho uko kwenye madhabahu nyingine, kesho unajitegemea akili zako mwenyewe. Unakuja hapa, madhabahu inafunguliwa, mbingu zinafunguliwa kwa ajili yako. Baada ya siku mbili unafunga, alafu unaendelea kulia, unasema Bwana yuko wapi? Biblia inasema anasubiri kutenda jambo la ajabu, lakini umejichanganya. Bwana atuhurumie, Bwana atuhurumie. Oh, haleluya! Wakati ninakwenda kumaliza, soma Waamuzi 6. Oh, haleluya! Mstari wa 24 na 25. Na wakati tunasoma, naomba usimame.
Waamuzi 6:24-25, Biblia inasema, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Simama pale ulipo na msemaji anarudia, tunakwenda kumaliza.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
Bwana akamwambia, twae ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo.
ukaikata Ashera iliyo karibu nao,
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii
ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake,
kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka ya kuteketeza. Haleluya! Ukiwa umesimama, tunakwenda kuomba.
Tunakwenda kuvunja madhabahu, lazima uvunje, ujenge madhabahu. Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni avunje madhabahu iliyojengwa na baba yake Yoash, madhabahu ya Baali. Akajenga madhabahu, akaita Yehova Shalom. Ukisikia Shalom ni madhabahu aliyojenga Gideon. Oh, haleluya! Amani iwe kwako, amani iwe kwako, amani iwe kwako. Maisha ya amani, ndoa ya amani, biashara ya amani. Yehova Shalom, Yehova Shalom. Oh, haleluya! Ngoja nikwambie, unashindwa kwa sababu madhabahu, hata kama baba yako alimtumikia Mungu, madhabahu aliyojenga imeshabomoka. Hata kama babu yako alimtumikia Mungu, hiyo madhabahu imekwisha anguka. Biblia inasema katika Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari ule wa 30 ya kwamba Israeli walipigwa, manabii walipigwa. Eliya anasema nimebaki. Walipigwa kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai ilikuwa imevunjwa, ilikuwa imevunjwa. Madhabahu yako ikivunjwa, madhabahu yako ikivunjwa, huna pa kukimbilia, watakuvuta tu, watakupeleka popote. Ikiwa ndani yako hakuna Yesu, ikiwa ndani yako hakuna Roho Mtakatifu, huna madhabahu yenye nguvu, huna madhabahu yenye nguvu. Ndiyo maana bahari wakawapiga Israeli na manabii, kwa sababu madhabahu ya Israeli ilikuwa imevunjwa. Na kitu ambacho Eliya alikifanya, aliwaambia tujenge madhabahu, akaita madhabahu, akasema hata kama nimebaki mmoja, nimebaki mmoja, lakini nakwenda kumwita Bwana, ninamjengea madhabahu, ninamjengea madhabahu, nitamwita atakuja, nitamwita atanisaidia. Oh, Eliya akamwambia, akawaambia anzeni ninyi, anzeni ninyi, anzeni ninyi, ng'ombe huyu hapo, ng'ombe huyu hapo, jenga madhabahu, ita moto, ita bahari, ita moto, ita bahari. Oh, haleluya! Ni imani iliyokuwa kubwa. Eliya akawaambia, oh, labda ana kikao, bahari hasikii, labda amesafiri, mtamsubiri, labda amelala, nendeni mkamwamshe. Ndipo akachukua kuni akaweka kwenye mawe, akachukua maji, pipa la kwanza, pipa la pili, pipa la tatu kwenye mfereji, akasema hayatoshi. Akamwambia Yehova, nimekujengea madhabahu, shuka na nguvu zako, shuka waondoke, shuka waondoke, shuka waanguke, shuka wafe, shuka wazikwe. Ukashuka moto. Maana yake ni nguvu ya Mungu iliyoshuka. Hebu fikiria, walikuwa manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera, jumla yake walikuwa manabii 850. Ilikuwaje mtu mmoja akawachinja akawaua katika kijito? Ilikuwaje mtu mmoja akawapiga 850? Leo wanapigwa wakiwa 1000, wakiwa milioni, maana moto unashuka, moto wa Bwana, nguvu inashuka, nguvu ya Bwana, nguvu ilishuka, wakaanguka. Oh, Eliya alikuwa anakata tu vichwa, alikuwa anaua, wamelala, wamelala, wameanguka, madhabahu zao zinavunjwa. Oh, haleluya! Anasema anaamini, sema ee Yesu, niko tayari, shusha moto, shusha nguvu. Bwana Yesu, mimi mwili wangu ni hekalu lako Roho Mtakatifu, sauti yako isikike, fanya vita nami kwa damu ya mwana-kondoo. Ninavunja kila madhabahu aliyojenga baba yangu, wazazi wangu, ndugu zangu, marafiki zangu na jirani zangu, watu wabaya wanaonichukia, kwa damu ya Yesu ninavunja. Ee Yesu, karibu na nguvu na moto, nitakutumikia wewe milele yote. Oh, haleluya! Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Tutakwenda kuomba. Maombi ya kwanza ni wewe kutamka kuvunja madhabahu.
Mwambie mateso haya ni madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya dhambi, madhabahu ya mateso. Nena mbele za Bwana, mwambie Bwana, iko madhabahu iliyojengwa, ilijengwa na ndugu, ilijengwa na wazazi, ni chini ya bahari, ni juu ya ardhi. Mateso haya sio ya kawaida, huzuni hii sio ya kawaida, magonjwa haya sio ya kawaida, kufungwa huku si kwa kawaida. Mwambie Bwana nakataa, mwambie ninaamini kama ulivyomwambia Gideoni, nami ninavunja, nami ninavunja. Nenda mbele za Bwana, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, madhabahu chini ya bahari, madhabahu chini ya bahari ilijengwa miaka hujazaliwa, ukiwa tumboni, inaweza kuanguka, ikaanguke. Madhabahu ya mashetani, madhabahu ya Wahiti, madhabahu ya Wagirgash, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Ilijengwa katika mto, mto ule kijijini, vunja kwa jina la Yesu. Ilijengwa katika miti, miti ile kijijini, vunja kwa jina la Yesu. Kwenye mashamba yale, kwenye miti ile, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Bomoa, angusha, bomoa, angusha, bomoa, angusha, bomoa, angusha, bomoa, angusha. Kataa, kataa, kataa.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoo